Sharifa mmemwacha? We umo mimi natosha muda wa kurudi. Leo ndio mtanieleza sasa leo. Muda kurudi natosha mle mimi. We subiri wewe. We Malela.
Mnanisikia? Okay. Mnanisikia hapo? Eh? Hebu nipe, nafikiri hii inasikika zaidi. Sasa Emi kweli hii unataka mpaka mimi niwanunulie? Mimi sikilizeni. Hii hapa shilingi ngapi? Hii hapa 300,000 kubwa sana hii. Na spika kubwa kidogo kama hii shilingi ngapi ambayo ina sauti kama hiyo yenye sauti ile kubwa kubwa kidogo hiyo? Sasa mimi nitawanunulieni. Haya. Asante. Sikilizeni. Rafiki yangu Azizi amesema kwa sababu mimi nazunguka nchi nzima na nahitaji kuchangiwa, sasa yeye anaitoa yeye, mimi sitoe. Hapo mnasema mnafahamu Azizi Mbuga? Haya, tusikilizane. Ndugu zangu, sisi tuna gari ambayo ya matangazo kubwa kidogo. Jana tumepata ajali, mmesikia, wakati tukiwa njiani kuja kwenu, lakini tumesema lazima tufike tuwasalimie. Jambo la kwanza, kwa niaba ya msafara wangu wote tunawashukuru. Tuko kwenye ziara, tuko na shemeji yangu Emi Kibatala. Emi anaolewa na Mkuria mwenzangu. Tuko na Azizi Mbuga, tuko na rafiki yangu Chitedo, ndio kwake hapa. Sasa mimi nitamwambiaje? Sasa wewe bana, kwa sababu unagombea na shemeji yangu, mimi nitampendelea shemeji yangu. Haya, watu wanaitwaje? Sanje people. Tuko kwenye ziara ya chama inaitwa No Reforms. Kumbe na nyie mnajua, mnashaijua hadi Sanje, mnajua no reforms. Maana yake ni hivi, bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu uchaguzi ni maisha yetu. Katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yetu. Maana yake nyie ndio mnayechagua mbunge akawasemea, akaseme mambo yenu, badala ya sisi wote Kilombero kwenda bungeni, watu wa Tarime, watu wa Bara, watu wa Mwanza, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu, Akaseme mambo yetu, akaseme bei ya miwa, akaseme makato, akaseme kuhusu barabara, akaseme kuhusu matibabu, na isimamie serikali ifanye hivi. Ndio maana katiba inasema nyie ndio msingi wa mamlaka, na katiba inasema huyo mbunge na serikali itawajibika kwenu, na isipowajibika kwenu muipige chini kwenye kura. Sasa watu wa Sanze, leo kuna uchaguzi hapa. Kwa hiyo kura ya wananchi haisikilizwi. Uongo kweli? Wagombea wetu wa serikali za mitaa wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Uongo kweli? Wa CCM tu ndio wanajua. Uongo kweli? Uchaguzi wa madiwani wa bunge wanaiba. Uongo kweli? Mimi nilikuwa bungeni wakatuondoa wote, wameondoa madiwani, wanakimbia na masanduku. Sasa chama chetu kimesema hatutaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Tunataka mabadiliko ya sheria ambako refa hapendelei. Leo refa na upande, refa ni CCM. Refa yule anaitwa Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tutakataje hapa? Kina mama wa Yanga, mechi ya Simba na Yanga, mnaweza kukubali refa awe wa upande wa Simba au refa awe upande wa Yanga? Mechi ikichezwa Simba na Yanga, alafu Ahmed Ally awe mshika kibendera, nyie Yanga mtakubali? Si offside zote atasema magoli. Na watu wa Simba, ikichezwa mechi ya Simba na Yanga alafu Haji Manara awe refa, itakuwaje? Mtu akichezewa faulu katikati anasema penalty. Uongo kweli? Sasa CCM wanataka sisi tuende kwenye mechi ambao refa wa kwao, linesman wa kwao, kamisa wa kwao. Sisi tumekataa. Nyie Sanze mnasemaje?